Amen.
Mko wazima?
Kabisa katika Yesu.
Na stima bila stima sote tunamwabudu tu.
Yeah.
Na mimi hupenda mstari ambao unasema kila kitu hufanyika kwa wema kwa wote wanaompenda Mungu.
Yeah. Amen.
So sio na wasiwasi ati hakuna stima, bado Mungu ataabudiwa.
Amen.
Mnapendeza, mnafanana vizuri asubuhi ya leo. Asante. Shamila, karibu. Kukumisi sana bana. Welcome. Nyimbo na tuziimbe tena za alivyo
Tenda mbele.
69 kwa damu ya thamani sana, mbinguni uonane milele, tuonane, tuonane milele bandarini, tuonane, tuonane milele, tuonane
Tuonane milele, tuonane kule, tuonane milele, bandarini kule.
Ya pili,
Upozwa
kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule ataishi afurahie ya Yesu mbinguni milele.
ya Yesu.
Tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini, tuonane, tuonane milele, bandarini kule.
Hata
Sasa hufurahia
damu
yake mapenzi yale kwake tukifikiria
kutoka
farakana milele, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
twende
Mbele kwa jina lake, hata aje Yesu yeyule, atatukaribisha kwake,
hata tutawale
wale naye milele. Tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
na
Tuikunjue, tumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele. Tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiimba hiyo wimbo nasikia vizuri. Hebu tu hiyo stanza ya mwisho. Ya mwisho ama hiyo next, hiyo ingine. Sikia vile inasema. Hiyo twende mbele kwa jina.
Twende mbele kwa
Jina lake.
Ataje Yesu ye yule, atatukaribisha kwake, tutawale naye milele.
Bwana asifiwe Tunasikia hiyo stanza.
Amen.
Anasema twende mbele kwa jina lake hata aje Yesu yule.
Lake. Mm.
Maana tuko tu hapa kwa sababu ya jina lake. Tuko tu hapa kwa sababu ya Yesu.
Amen. Mm.
Na nafurahia mstari ambao mtu wa Mungu amesoma asubuhi kwamba Bwana ni mchungaji wangu. Yaani katika kila jambo, hata ije nini, Bwana ni mchungaji wangu.
Mm.
Ni kwa jina lile tuko hapa siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha tusome Yohana 4. John 4:20. John 4. Although nitapitia John hiyo chapter 4 yote, lakini nataka lengo langu liko katika mstari kuanzia mstari wa pili, mstari wa 22. Nani amepata anaweza soma? Mstari wa 22 hadi 25, 26.
Nitasoma John 4:22
Yes. Yes.
hadi
26.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa
Mhm. Wokovu.
wokovu watoka kwa Wayahudi.
Aha.
Lakini saa inakuja, nayo saa sasa ipo, ambavyo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Yes. Mm. Eh. Eh. Yes.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Yes. Mm.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Aha. Ndiye Bwana asifiwe.
Bwana abariki andiko.
Amen.
Amen. Pigia msomaji makofi mazuri. Wacha tuamini. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo nataka kuabudu, niliinue jina lako asubuhi ya leo.
Mm-hmm.
Asante kwa neno lako Jehova Rabi.
Mm.
Biblia inatuambia duniani hapa tumepewa tu jina moja ambalo wanadamu huokolewa kwalo, ambalo likitajwa kila kitu cha simama, na hili ni jina la Yesu Kristo. Asante kwa andiko hili Jehova. Asante kwa mafundisho haya asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu unayenena nasi. Unapoendelea kutufundisha Jehova, nena nasi, tuko tayari kulipokea. Pokea sifa na utukufu, ni maana unatenda. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha.
Yes.
Asante Mungu wangu kwa Yesu Kristo.
Yeah.
Asante Yesu Kristo kwa kufa msalabani kwa ajili yetu.
Yeah.
Pokea sifa na utukufu, ni maana unatenda.
Yes.
Katika jina safi la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka tuongee kuhusu maabudu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maabudu. Maabudu.
Mm-hmm.
Worship. Biblical worship. Maabudu ya kibibilia.
Mm-hmm.
Jumapili kadhaa nimefuatanisha, Jumapili nimekuwa nikifundisha sana kuhusu wokovu, kuhusu imani.
Mm.
Maana wokovu is all about faith.
Mm-hmm.
When you have faith in Jesus Christ, then you are saved.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, baada ya kujua wokovu, nataka sasa tujue ni jinsi gani tutakaa katika wokovu.
Mm. Amen.
Na jinsi ya kukaa katika wokovu ndio hii tunataka kusoma siku ya leo, maabudu.
Uh-huh.
Nataka tuelewe maabudu ni nini. Na ukijua, ukiunderstand, when you understand what is worship,
Mm.
katika wokovu utakaa katika wokovu vizuri ukijua unamtumainia nani.
Amen.
Kama vile Bishop amesema asubuhi kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo, when you are in him, you don't anything anybody can talk about.
Mm.
Kila kitu ambacho kitafanyika huku kando, wewe you don't give a damn on it because you know who lives in you.
Mm-hmm.
Maana Biblia inasema yule aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko aliye nje. So when you are in him, wewe ni mshindi.
Mm. Amen.
You approach everything that comes in your life, you approach anything that comes around you katika hali ya ushindi.
Uh-huh. Amen.
Maana unajua yule aliye ndani mwako tayari ni mshindi.
Amen.
Maana huyu Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi kwamba duniani mnamo dhiki, yaani kuna mateso na shida mingi sana, lakini katika hayo mateso jipeni moyo, jitieni nguvu, maana mtashinda.
Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mimi ndio naishi ndani mwenu. Sasa hapa mahali tumesoma ni Yesu Kristo ako katika hali ya kuhubiri.
Ah.
Amehubiri na wanafunzi, amewaambia maneno ukianza chapter 1, chapter 4 verse 1.
Mm. Mhm.
Na akawa amefahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba yeye anafanya wanafunzi wengi kuliko nani? Kuliko Yohana.
Aha.
Na akawa kwamba anafanya watu wengi wanamfuata. Baada ya kufundisha haya mambo kule Galilaya, Yesu aliacha hawa watu upande ule wa Galilaya, yeye mwenyewe akawa kwamba anavuka pande ile mwingine.
Mhm. Mm.
Akaambia wanafunzi, masaa imefika, nataka muende mununue vitu pande hiyo ingine, vile ambavyo tutatumia.
Mm.
So akatuma wanafunzi wakaenda, akawaambia tukutane ng'ambo ile ingine.
Yeah.
Huyu ni Yesu,
Ah.
anajua vizuri kuna kitu anataka kwenda kufanya mahali.
Mhm.
Akavuka ng'ambo ingine, akawaambia nyinyi muende mnunue, tutakutania pande hiyo ingine. So Yesu akachukua njia akaenda mahali Wayahudi hawako wanaenda, Samaria.
Mhm.
So akiwa kule Samaria, akaenda katika kisima kimoja, akapatana na mwanamke akiwa pale, mwanamke Msamaria.
Mm. Ah. Yes.
Na katika hali ya desturi, katika hali ya historia, Wasamaria na Wayahudi hawako wanatangamana.
Mm.
Sasa Yesu amefika pale, amepatana na huyu mwanamke. Lengo la Yesu ni kitu moja ambayo tumeisoma kuanzia verse 22, 23 na 24.
Mhm.
Maana hilo ndio lengo la leo, maabudu, biblical worship.
Yes.
So Yesu katika ile hali ya kuongea na huyu mwanamke, inapata mwanamke amestiki katika utamaduni.
Mm. Mhm.
Lakini ndani ya mawazo, naona ndani ya mawazo huyu mwanamke Bishop, yeye alikuwa anafikiria ndani ya mawazo yake, leo nimeangukia, nimepata
Mhm. Nimepata mchumba.
mchumba,
Ah.
nimepata chali. Hajui ni nini imemngoja mbele.
Amen.
Katika hiyo hali ya mawazo yake, hiyo ndio Yesu anakuza hapo.
Ah. Mm. Amen.
Hapo ndio Yesu anakuza.
Amen.
Una wanaume wangapi?
Aha.
Una wanaume. Maana katika mawazo yake yeye alikuwa anaona nimeangukia.
Nimepata.
Na hii leo naanguka naye. Lakini kumbe yeye ndiye anaangukiwa.
Aha.
Liinuliwe jina la Bwana, kwa sababu wakati Yesu alimuuliza una wanaume wangapi, alijibu vizuri.
Amen. Mhm.
Kweli.
Alisema ukweli.
Mhm.
Alisema,
Amen.
Yesu akamwambia umesema ukweli.
Kweli.
Kwa sababu hata yule ambaye uko naye saa hii si wako.
Wa sita si wako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke akashtuka. Akaanza kumwambia maneno. Kuna lengo Yesu anatafuta.
Amen.
Anataka kufundisha huyu mwanamke ni jinsi gani ya kuabudu.
Amen.
Ndipo unasikia anamwambia mnaabudu msichokijua, bali sisi tunaabudu kitu kijuacho.
Amen.
Na asubuhi ya leo hicho ndio Yesu anataka kutufundisha asubuhi ya leo.
Amen.
Neno la Bwana Mungu mwenyewe anataka kutufundisha ni jinsi gani ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa sasa tumefika verse 22. Mtu wa Mungu amesoma vizuri sana. Baada ya kuconverse na huyo mwanamke, na mwanamke akajibu vile alijibu, ndio Yesu sasa anajibu, anamwambia ninyi mnaabudu msichokijua, bali sisi tunaabudu tukijua, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Mm. Amen.
Watu wa Mungu, injili haikuwa yetu.
Mm.
Injili ilikuwa ya Wayahudi.
Yes.
Mimi ni Mtiriki tu kutoka hapa Kaimosi, hapa Shabahoha.
Uh-huh.
Injili haikuwa ya mimi Mtiriki.
Uh-huh.
Injili haikuwa ya watu wa mataifa. Injili haikuwa ya mtu wa Mungu kutoka hapa ni Mbale ama ni Chavakali. Hapa Mbale ya Maragoli, Uborani. Injili ilikuwa ya Wayahudi.
Adopted us.
Amen.
Ndio unasikia Fanuel Zedekia anasema tumefanyika kuwa wana
Mm. Nimesaidia.
na tumehesabiwa haki. Tulihesabiwa tu haki pamoja na Wayahudi, maana hatukukuwa wa kurithi.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio asubuhi ya leo Mungu anasisitiza na mioyo zetu kwamba tuabudu tunachokijua.
Mm.
Ni bora tuabudu tunachokijua. Haya, anaendelea akisema kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Haya, 23. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo. Watu wa Mungu, sasa ndio wakati.
Sasa hivi.
Na hili neno limekuja in season, limekuja kwa wakati mzuri kwamba sasa ndio siku ya kujua tunachokiabudu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi ya leo Roho ananena na mioyo zetu, anatufundisha tukaweze kujua tunachokiabudu, ambayo waabuduo halisi.
Mhm.
Sasa sikia, waabuduo halisi kumaanisha kuna watu hawaabudu kihalisi. Kuna watu wanatajataja tu hili jina, lakini asubuhi ya leo tunafundishwa kwamba saa imefika ya sisi kujua jinsi ya kumwabudu. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe.
Amen.
Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika kweli, katika roho. Okay, kumbe hiyo ndio kuabudu katika kweli na katika roho. Anaendelea anasema, maana hapo ndio hiyo verse 23 ndio nataka kuchimba na verse 24. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Mm.
Watu gani? Watu wanaomwabudu katika kweli na roho. Anatafuta tu mtu mmoja atakayemwabudu katika kweli na roho. Tutajua tu hii kweli ni nini.
Mm.
25, 24. Mungu ni roho.
Mhm.
Mmesikia hiyo?
Mm.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
No.
God is spirit. Mungu hana mwili.
Amen. Amen.
God wants us to worship him on his terms. Nafurahi mwalimu ni mwalimu ama alikuwa mhubiri, alisema, I think ni mhubiri, alisema katika kesha, inafaa tumwabudu Mungu vile yeye anataka, sio vile sisi tunataka.
Yeah.
Yes, ulipokuwa unaokoka ulikuja jinsi ulivyo,
Mhm.
jinsi ulivyokuwa, na ukishafika katika hii roho, katika huu kweli, sasa usiende jinsi wewe unataka, sasa uende vile yeye anataka, maana uliingia jinsi ulivyokuwa, lakini wakati umefika sasa, it is his terms.
Mm.
Now his terms ni nini? Kweli na roho. Kweli na roho. Thank you. I want us to understand this. Understanding worship begins now. Nataka sasa tuingie ndani kidogo. Understanding worship begins with what we believe. We are supposed to understand. Nataka tuelewe kwamba maabudu
Mm.
yanaanza na jinsi tunaamini.
Mhm.
Hayo ndio maabudu. Unajua watu wa Mungu, kuamini.
Kuamini. Mm.
Tumechukua Ukristo. Let me say believing in Christ. Yani Ukristo, that is Christianity.
Mm.
Tumeichukulia imekuwa ni kitu kubwa ngumu sana. Mpaka aliye nje anapotazama anasema, ai, hata kama hii ndio wokovu mtu wa Mungu Murunga ikae.
Ah. Mm.
Maana mtu akiangalia yale mambo yanafanyika Shakahola, ai, hii ndio wokovu.
Mm. Eh. Mm. Kitambaa. Mafuta.
Watu wamechukua mafuta sasa. Mtu anaangalia anasema, ah, hii maji tu inauzwa 20 bob. Nichukue shilingi 1000 ati ndio nipate mke, ndio nipate mtoto.
Mhm.
Ah, kama hiyo ndio wokovu, kai. Tumunga tumpa mzuri kuleta, wacha nikunyoe kidogo.
Kitambaa.
Vitambaa sasa imekuwa ndio the order of the day. Tumefanya Ukristo Inaonekana something tiresome, but Ukristo is very simple. We are supposed to understand it begins with what we believe, not what we do. Not what we do. Maana mtu anaweza kuja hapa Shamila aliye atoe machozi, atoe makamasi yote ikauke kwa itoke. Hii ni sarakasi. Sarakasi. What does this person believe? Anaamini nini?
Yes.
Anaamini nini? It begins with what we believe. So watu wa Mungu, asubuhi ya leo Mungu anatufundisha. Neno la Mungu linatufundisha kwamba wamwabudu halisi lazima wamwabudu katika kweli na roho. Sasa kweli ni nini? John 17 verse 17. Hii kweli ni nini? Kweli. Wamwabudu katika kweli na roho. Hii kweli ni nini? 17:17. Sikia vile Yesu anasema.
Yohana 17:17, neno la Mungu linasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Aha.
Mm.
So kweli ni neno la Mungu. Asante.
Mm.
Uwatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Watu wa Mungu, asubuhi ya leo tunafundishwa tumwabudu katika kweli.
Mm.
Niko kwa kweli sasa, sijafika kwa roho, kwa kweli. Hii kweli ni neno
Mm.
la Mungu. Wacha niwashangaze. Hii neno ya Mungu ni mtu.
Mhm.
Ni mtu. John 1. Sikia. Hii neno la Bwana ambayo ndio kweli. Sikia vile anasema. Yohana tu yule mmoja, niko tu kwa Yohana leo.
Yohana 1.
1:1.
Yohana 1:1, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako,
Hapo mwanzo kulikuweko na neno ambayo ndio hiyo kweli.
naye neno alikuwako na Mungu,
Naye neno ambayo ndio ile kweli alikuweko kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Asante, thank you. Naye neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Ndio kwa maana tukifundisha hata theolojia huku nje tunaambianga watu Yesu ni Mungu 100%. Na ukiendelea kusoma pale chini anasema hakuna chochote kilichoumbwa ama kilichotengenezwa pasipo yeye.
Mm. Mm. Mm.
So wamwabuduo halisi wamwabudu katika kweli na roho. Sasa kweli tumepata ni neno la Mungu. Na neno la Mungu hili ni mtu ambaye ni nani? Yesu Kristo. So wanaomwabudu, that's why nilianza nikasema aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko aliye nje. So watu wa Mungu ndio tumwabudu Mungu vizuri,
Mm.
kwamba lazima tukue ndani yake.
Amen.
Maana mwenyewe alipokuwa hapa, alikuwa hapa, alikanyaga, alienda choo kama wewe, akakanyaga hapa chini. Alikuwa mtoto kama Jaden, akacheza kwa mwinu ya pale nje, msusu hiyo nini inaitwaje, swing hiyo, alicheza. Hata siku moja wameenda Sunday school na wazazi wake, akabaki huko amepotea.
Oh yeah.
Mtu wa Mungu alikuwa kama alikanyaga hapa duniani, na akatufundisha yeye mwenyewe akasema, kaeni ndani yangu nami mkae ndani yenu. So tunapo approach the worship aspect of our Christianity, I want us to approach that worship in the perspective ya kwamba we are in Christ.
Amen.
We are doing what he told us to do. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So it begins with what you believe. Worship.
Mhm.
Asubuhi ya leo, sijui unaamini nini.
Amen.
Tutafika hapo, mtu wa Mungu. Tutanunua.
Hizo.
Stima kama hakuna hivi.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, it begins with what we believe. Sasa wacha tuangalie. How do we approach this subject of worship? Number one, amesoma vizuri sana the scripture. Mtu wa Mungu, hata uombe 12 hours without the scripture, unafanya sarakasi.
Aha.
Maombi yako mtu wa Mungu, nataka tu weka ikuwe ni mtindo. Una pray the word. Mkumbushe Mungu maneno yake. Hiyo ndio lugha nasikia. Shamila, ukiwa na mtoto, uko kwa nyumba usiku, mtoto wako ako nje na mnyama anamfukuza. Si huyu ni mtoto wako? This is your son, this is your daughter. You understand how she cries. You understand the voice of your son. Ako nje, wewe uko ndani. Mbu nje. Sasa yeye ako nje, wewe uko ndani na anafukuzwa na mnyama. Alafu kama mtoto wake kameita, "Mami, nafukuzwa na chita." What will you do? Mlango umefungwa, mtoto ako nje, uko ndani, analia, anafukuzwa na chui.
Alafu
Basi
Na ametaja jina yako, amesema mami.
nitafungua mlango.
Utafungua mlango, mtoto afanye nini?
Aingie.
Ili asiumwe na mnyama ambaye yuko nje, si ndio kweli? Sasa Wakristo tuko na shida moja.
Hatuiti.
Okay, kabla niseme hiyo. Nimesema the scripture, si ndio? Na nimekuambia when you are praying, pray in the word. Pray the word. Yaani nena mambo ya Mungu. Maana tumeambiwa ndio neno lake. Yeah, na hiyo ndio kweli. So when you are praying, taja hii lugha. Hii ndio lugha Mungu anasikia. Hii ndio sauti Mungu anasikia. Wakati tuko nje tunafukuzwa, maana tumeambiwa, Biblia ndio inasema duniani kuna mtu ambaye ananguruma kama simba. Kuna simba ananguruma huku nje. Jina yake anaitwa Adui. Amesema kazi yake ni kukuja aibe, alafu auwe, alafu aharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu simba ako nje, kama vile nimesema mtoto wako ako nje na kuna simba anamfukuza. Sasa huyu simba ako nje, sisi ni wana. Maana Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana. So sisi ni wana, tumeokoka, yes, we have faith in him. Sasa tumekuja tuko ndani katika jamii yake. Now tuko nje tunafukuzwa na adui ambaye ni shetani. Sipendagi kutaja jina yake maana sina biashara na yeye.
Oh.
Tuko nje tunafukuzwa na huyu aka kajamaa na akana adabu. Imagine siku moja kalienda kutembea mahali Mungu wako na mkutano na wana wake. Kanatembea. Mungu anakauliza, "Ah, umenionea Murunga mtu wangu." Kanasema kwanza Mungu alikauliza umetoka wapi? Akasema nimetoka kutembea huku na huku, humu na humu, yaani duniani. Usiambiange mtu ati nimetoka tu kuzurura huku na huku. Wewe utakaa kama haka jamaa. Ati nimetoka tu kuzurura. Mungu anamuuliza umenionea mtumishi wangu Murunga. Umenionea Ayubu mtumishi wangu ambaye ni mcha wangu. Angalia vile kalijitetea. Wewe umemzingira tu ndio kwa sababu anakuabudu. Umempatia watoto warembo ndio hawa. Angalia vile kana umepea tu pesa, kona gari nini. Wewe mwambie hapana, huyo ni mwabudu wangu katika kweli na roho. Akasema akana adabu, kana converse na Mungu. Na hata sasa mtu asikudanganye, bado kanaenda kanauliza Mungu. Mungu anakauliza umenionea Mili mtumishi wangu, unaona vile anaimbanga praise and worship, na kana mshtaki, kana shtaki Mili. Biblia inasema usiku mchana. Biblia inasema hata saa hii kanajiwasilisha, maana kanajua destiny yake ni wapi. Sasa kanatumia hiyo ndio nimekuambia kako nje kananguruma kama simba, kanatafuta mtu. Maana Biblia imesema vizuri, ananguruma kama simba kutafuta mmoja mtu ambaye tararua ama atadevour amess. Sasa usipojua jinsi ya kuabudu, usipojua maabudu halisi, wenye mmeingia nyuma, tunasoma kuhusu biblical worship, maabudu halisi ya kibibilia. Want us to understand what is this worship. Maana tumechukua Ukristo kuwa kitu kingine kubwa mpaka inaogopesha watu. Hata sisi wenye tuko ndani tunaanza kumess. Tuna attach vitu, Tunaattach vitu kwa Ukristo, tunaattach vitu katika believing mpaka inakuwa mzito, mpaka inatushinda kubeba.
Uh-huh.
But being a believer, Christianity is very simple. Faith in Christ.
Mm.
Simple. Very simple. Na hiyo ndio wokovu.
Amen.
Hiyo ndio wokovu. Hii mambo ingine ya kununua maji, vitambaa, ndio uende upate mtoto, tokeni, toka hiyo. Hiyo ni sarakasi. Bure kabisa.
Mm.
Haka kajamaa kako nje kama simba, kana nguruma, kanatafuta mtu.
Mm.
Sasa nimesema mtoto Shamila, mtoto wako ako nje analia, na umesema umejibu vizuri, utafungua mlango aingie. Sasa Wakristo, maana tumeattach vitu katika Ukristo, imekuwa ngumu. Shida imekuwa kwamba we don't pray in the word, na hii ndio lugha Mungu anasikia peke yake.
Mm.
Ambia Mungu, mkumbushe Mungu, umesema katika kitabu cha, hata usipojua kitabu, lakini umeisikia mtu akisema ama umeisoma pale mahali, umesema ya kwamba niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo.
Mm.
Yaani hiyo ndio lugha ya Mungu, hiyo ndio anasikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Mm.
Mungu anasikia, anasema kuna kamsichana kamrembo kamurunga kanalia mahali, kanatuma malaika Gabrieli, kimbia. Mungu Baba, umesema ya kwamba nisiogope hata kama hujui kitabu. By the way, wacha niwasaidie. Wakati shetani alikutana na Yesu akamjaribu Murunga na akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu.
Alimwambia imeandikwa.
Yesu alisema, alitaja kitabu, alitaja.
Imeandikwa. Hapana.
Wachana na mambo ati kitabu katika.
Mm.
Mwambie imeandikwa.
Hallelujah.
Mm.
Okay, sisemi kusema kitabu ni vibaya, lakini hata kama kitabu kimeenda, but you know what is written.
Yes.
Very important. Very important. So wakati unaenda kwa maombi, wewe sema, umesema ya kwamba ati ya kwamba nisiogope, nisifadhaike moyoni mwangu, kwa sababu wewe ni Mungu wangu. Hiyo peke yake itaogopesha kajamaa katatoroka.
Amen.
Hiyo tu. So mtu anapambana, inakuwa kitabu gani? Kitabu useme inakuwa kitabu gani? Kajamaa kamekumeza.
Amen.
Hey, but we omba katika hii.
Mm.
Kuna mahali inasema kwamba hapata kuwa na tasa, hapata, unataka mtoto.
Mm-hmm.
Hapata haribika mimba, hapata kuwa na tasa, hapata kuwa na wagonjwa. Taja hiyo maneno. Iko katika Exodus chapter 20. Chapter 23 verse 20. Ukiendelea. But sasa because imeandikwa, when you pray in the Bible, itafanyika. That's why nimesema worship begins with what you believe.
Mm.
Maana haya maneno ndio uyaseme unayaamini.
Mm-hmm.
Because Jesus is in you.
Mm.
Tumesoma John 4:20, 22, 23, 24 mpaka 26 wenye mmeingia nyuma. Ni vizuri tuende pamoja, si ndio?
Yeah.
So tumesema number 1, how do we approach this
Mm-hmm.
scripture? Sasa narudi kwa story, sijasahau. Mtoto wako nje analia, unafungua mlango. So Wakristo tunaita, but now shida ni kwamba hatuiti na lugha ya Mungu, hatuiti na neno.
Mm.
Unajua when ukipiga nduru na neno, Mungu anasikia. Angalia Hagai, ni Hagai, not Hagai. Hagar, mama ya Ishmael.
Mm.
Ako katika jangwa, ametupwa pale. Mtoto ndio huyo, amemwacha mtoto pale, anakufa kwa sababu hakuna maji. Biblia inasema mama alikuwa analia, hataki kuona mjakazi wa Abraham, wa Sara.
Yeah.
Hakutaka kuona mtoto akikufa. Kama mtoto kako pale kanalia, yes, kwa sababu kanataka maji, lakini mama ako huku ni jangwa.
Jangwa.
Biblia inasema Mungu alisikia kilio cha mtoto.
Mm.
Kuna gift ndani mwako, kuna kipawa ndani mwako, mtu wa Mungu.
Yes. Amen.
Ukiamini katika hiki kipawa kinalia kwa niaba yako, na Mungu atasikia kilio, sauti ya kipawa
Mm. Mm. Amen.
ukienenda na maandiko. Sasa shida ni kwamba tunalia nje ya maandiko. That is why wakati huu mtoto ameita Shamila, Shamila amesikia sauti ya mtoto, amejua huyu ni mtoto wangu.
Mm.
Nafungua mlango haraka, mtoto anaingia. Sasa shida gani sisi tuko nayo? Tunaomba hatupewi ama hatupati. Ni kwa sababu tunaomba nje ya maandiko, tunaomba nje ya lugha ya Mungu, na Mungu anajua lugha moja, neno lake.
Ndio.
Hiyo peke yake. Maabudu Yanaanza na kile unafanya nini? Unaamini. So when you understand that, mlango utafunguliwa, utaingia, utakuwa sawa, kwamba hiyo haitakuuma. Aka kajamaa ambayo tumesema kako nje kanafanya nini? Now, wakati kwamba tunasema scripture, how do you approach the worship? Maana tumeanza tukasema wamwabuduo halisi wanamwabudu Mungu katika kweli na roho. Tumechambua, tumepata kweli ni neno la Mungu, na tumepata hili kweli ni mtu, jina lake anaitwa nani? Kristo. Sasa Kristo mwenyewe amesema kaeni ndani mwangu, ndani mwenu. Yes. Do you believe that? If you believe that. By the way, madhabahu sisi hatuna mambo ya irizi. Mnaona anointing oil hapa? Hatuuzi anointing oil. Anointing oil iko na kazi yake na imeandikwa vizuri kwa Biblia. Kuna mgonjwa, wazee wa kanisa, nendeni muombe na mwekee mafuta, atapona. Very simple. Exactly. Samueli anataka kwenda kuanoint nani? Daudi mafuta. Hiyo ndio kazi yake. Sio kila wakati tunabebana unataka mtoto, mnachafua mtu na anointing oil. Miguu ina sijui nini. Iko na kazi yake. It is because it is not, but when we do it na andiko. So now wakati tunasema the scriptures, it is what God has said. What God. Napenda msemo moja inakuanga Peniel. This is my Bible.
I am what
I am what it says I am. Asante. I am what it says I am. So if you believe this is the Bible, nakumbuka the Bible tumesema ni neno la Mungu. Na hili neno tumesema ni mtu. Jina lake nani? Yesu Kristo. So in other words anasema this is my Christ. I am what Christ says I am. I believe what it says
I can do.
I can do what it, you see, my heart is receptive, my mind is alert, my heart is alert. You see, when you say that and you believe it, it happens. So it is all about what does God say? Ni nini Mungu anasema kuhusu maisha yako? Maana everything we need in life, it is here in the Bible. Sasa shida na Wakristo, kwa nini hatujibiwi maombi, maabudu yetu, maabudu? We don't approach the subject through the scripture. We don't approach it through the scripture. Alafu kitu ingine ambayo kwamba tunastahili kuapproach maabudu nayo ndio hii. Our theology. Our theology is this. What we think. Sasa sikia, tumeanza kutoka kwa msingi. Sasa tumeanza kufikiria. What we think about what God has said. So when you go, ukienda hivyo unapotea. Maana theology inatoka kwa Biblia. But watu wengi huchukulia kwamba Biblia ndio inatoka kwa theology. Theology inafaa itoke hapo. Wakati tunafundisha, I'm a lecturer na huwa tunafundisha hii theology. So wakati tunafundisha tunasema kwamba it is the Bible that dictates the theology. Lakini sasa shida, Wakristo wengi tunapotea kwa sababu we think, we approach the worship by thinking about what God has said. We are not supposed to think, we are supposed to believe in the scripture. Sasa. And then lastly, katika hiyo how to approach the worship, it is our method. Tunatumia njia gani? Na nilianza naye nikasema wengine wanatumia vitambaa, wengine mafuta. Hiyo inatupoteza, inatutoa katika maabudu halisi. Our methods. And our method says like this. What we think, ile tunafikiria, and do about what God has said. Scripture imetuambia vizuri, it is what God has said. But wakati tunaingiza theology yetu, nimewaambia tuna attach. Ukristo tumeanza kuattach vitu, so inakuwa mzito. So wakati tunakuja kwa theology sasa, maana the word theology ni neno la Ki-Greek, ni maneno mawili. Theo inamaanisha God, and then logy inatoka kwa logos. Logos means the word. So we study the word. So theology means study about the word, study about God. So wakati tunaanza Kuchukua study about God, we think about it, what God has said, tunaanza kutoka. And then tuna apply our methods of now worshiping. Tunatoka kabisa. That is why kwamba tunapotea katika maabudu. Tunapotea katika maabudu. Lakini maabudu halisi tumeambiwa ni it begins with what we do, what we believe rather than what we do. Sitaki kuongeza dosi ingine. Nataka nimalizie hapo. Lakini nimeongelea one aspect ya truth. Tumesema those who worship God must worship in truth and spirit. So nimalizie spirit ndio dosi ijaye. Sasa maana sitaki kuongeza dosi ingine pale. Now spirit. What is this worship? Worship is about being. Ay, nimeharibu. Nimeongeza kwa vocabulary. Let me break it. Kuabudu ni juu ya kuwa, kuwa, kuwa. Na hii kuwa nishai break down nikasema ni truth and spirit. You have to understand it. So maabudu kamili, maabudu halisi ni kweli na roho. Hakuna njia ingine, hakuna njia ya mafuta. It is just about kweli na roho. Worship is about being spirit and truth. And that's why tumesoma John 4:22 either 24 and tukaongeza 26. So, what is this being? Being ama kuwa ni roho na kweli. Inafanyika aje? In the heart. Internally. Worship begins with what we believe. Believing, you don't believe with the makalio. You don't believe with the mgongo. You don't believe with your legs. Ni heart. It is done in the heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika uumbaji, nimemaliza. Katika uumbaji Mungu alisema hivi, sasa na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Kwa mfano.
Angalia vile worship inafaa ifanyike. Niko kwa spirit. Hii mfano haimaanishi, haikuwa inamaanisha. Angalia sura yangu, angalia sura ya Helen, angalia sura ya Jackie, angalia sura ya Yvonne, angalia sura ya yoyote ambayo uko hapa hivi. How do you understand when Mungu anasema tumuumbe katika mfano wetu? Alikuwa anamaanisha mambo ya sura? Leo wacha tujifundishe kwamba hakuwa anamaanisha mambo ya sura. Hakuwa anamaanisha mambo ya sura. Maana if you say that, then sura ya Mungu ni gani? Kwani sura ya Mungu inafanana mimi mweusi hivi? Rangi ya dhao, rangi ya maji ya kunde. You see? So you want to tell me God anafanana hii watu wote? No, hakuwa anaongea kuhusu mambo ya sura. It was spiritual thing. Now, hii mfano ndio hii na naongea kuhusu spirit nikimalizia. There is something in you ambayo inafanana Mungu. Kuna mahali Mungu alisema Mungu ni roho.
Aha.
Watu wa Mungu.
Ah.
Mungu ni roho. Kwa hivyo huyu ambaye anastahili kumwabudu lazima pia amwabudu katika roho.
Kweli.
So na kweli. So there is something in you ambayo kwamba ina connect wewe na Mungu. Hiyo ndio sura ya Mungu. Hiyo ndio his likeness. Huo ndio kukua pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ni kama simu hii ambayo tuko nayo. Ndio uongee na mtu ambaye ako Western, kuna kitu iko ndani inaitwa SIM card. Na hiyo ndio ina connect. So there is SIM card in you ambayo ina connect na Mungu ambaye ni roho. Mungu hana mwili kama huu wetu. Mungu ni roho. So hiyo roho aliweka ndani ya mwanadamu ili connect na roho ingine ambaye ni yeye.
Amen.
Sasa wakati tunamwabudu, to approach through that spirit yako na yake i connect, hayo ndio maabudu. It is all about saying good Unajua tumepewa kinywa, sema Mungu wewe ni mzuri, wewe ni Baba, wewe umeniokoa, hakuna mwingine. Hiyo ndio maabudu. Mtu wa Mungu. Tamka. Mungu anataka utamke, itoke kwa mdomo wako. Unajua mwanadamu amepewa free will ya kuchoose. Malaika hana free will. That is why mwanadamu ni wa maana sana katika Mungu. Na Mungu anaheshimu mwanadamu sana. Vile umechoose, hivyo ndio itakuwa. So ukichoose kumwabudu katika hiyo kweli na roho, hivyo ndio itakuwa kwa Mungu. The problem is kwamba mwanadamu ana choose the other way round. So inakuwa ngumu Mungu kufanya nini? Kumhudumia. Because connection haiko. Maana hii sim card kama haiko hapa ndani, siwezi ongea na wewe Shamiri ukiwa kazini. It is a must the sim card ikuwe pale. So hiyo ndio connection yetu na Mungu, spirit. That's why akasema Mungu ni roho na wote wanaomwabudu lazima wamwabudu katika kweli na roho. So hiyo roho yako lazima iconnect na God. Ita connect na God aje? The word. The word. Maana tusema it begins with how we believe. It begins with belief. Muamini yeye peke yake na hakika utakuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. So njia ni moja tu, neno la Mungu, Kristo, tumtazame yeye. Sisi tunahubiri tu neno vile lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wa Mungu tuweke katika maanani, maabudu is all about in spirit and in truth. Tusimame kwa miguu zetu miwili. Mimi nataka ushirika nawe, ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe Roho, mimi nataka ushirika nawe ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe Roho, mimi nataka ushirika na wewe ewe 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 Roho. Okay, wakati maombi yanataka tufanye maombi, mambo kama na haya uyaseme. Mungu anataka utamke. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua wakati tunaamini Mungu, wakati kwamba tunamwabudu katika kweli na roho, mambo inafanyika tu na stima inarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Maana tunahitaji ushirika pamoja na yeye. So tunapoenda katika maombi, watu wa Mungu, wakati Murunga anawasha hivi vitu, nataka tuambie Mungu tunahitaji ushirika na huyu Roho. Maana tuliachiwa huyo, tukaambiwa sitawaacha kama yatima, si hatutawaacha kama yatima, bali nitamuomba Mungu awape Roho Mtakatifu. Huyu Roho ndiye atakayewafundisha. That's why tunaimba tukisema tunataka ushirika na huyu Roho. Maana when you approach him like that, useme, utamke kwa kinywa chako kwamba Mungu ni mtakatifu. Baba, wewe uketie enzini, umetukuka katika enzi yako. Hiyo ndio maabudu. Mungu anataka utamke, itoke katika moyo, maana you believe that. Bwana Yesu asifiwe sana. And when you do that, mambo yatakuja kama vile mmeona hivi, mwangaza imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana Bishop. Pigia Yesu makofi mazuri.